Maisha yalikuwa ni magumu sana. Kwanza ilifika mahala nikakata kukata tamaa hata kusomesha watoto. Binti yangu huyu ambaye yuko chuoni, au wengine wameshamaliza, lakini wamemaliza kwa mbinde. Unajua mbinde? Kwa heka heka kubwa. Binti yangu kafaulu vizuri, lakini sasa nikawa sina chochote cha kuweza kufanya cha kumsaidia. Ilibidi nianze kumangamanga, ikawa sasa hela za kudaswa naswa, lakini alipoanza shule kule nikawa sina sasa, hata ada ikawa tabu. Mtoto kule ilikuwa ni shida kila siku, ilikuwa ni vurugu. Kwanza kumpeleka ilikuwa ni mbinde, mtoto analia, "Baba, mimi nataka shule." Haya, pakushika ikawa hakuna. Niliungaunga, Mungu akanijalia tayari akaenda. Sasa ada ndio ikawa shida, itakuwaje? Zikawa za kuungaunga za shida. Sasa Mwenyezi Mungu namshukuru sana huyu mama, namshukuru sana huyu mama, akawa ameshadondosha asali tukaipokea baba, tayari naniendeleza vizuri. Sasa hivi si hata pressure, hata mwili nikijiangalia imebadilika.
Ndio.
Nikisimama hata kwenye mzani kilo 74, 72 kama kwenye misukosuko, lakini saa hizi niko vizuri, niko vizuri, tofauti na hivi, tofauti na kabla sijapata huo mkopo, nilikuwa na maisha ya kuungaunga.
Ni hapa katika kijiji cha Kakulungu kilichopo kata ya Uyui ndani ya halmashauri ya manispaa ya Tabora, tunakutana na mzee Boniface Maganga akieleza namna mkopo wa shilingi milioni 10 aliyopatiwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kundi la watu wenye ulemavu ulivyofungua ukurasa mpya wa maisha yake, kwani haukuwa tu msaada wa kifedha bali chachu ya mageuzi makubwa, ukimwinua kutoka hali ya kawaida hadi kuyaona mafanikio kupitia ufugaji na juhudi binafsi.
Nilipatiwa mkopo wa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kufanyia biashara, na biashara yenyewe ilikuwa ni biashara ya ng'ombe na ya mifugo. Nachukua mfugo na utunza kwa muda, ukifikia ninauza na ninauza. Nina wateja wangu Dar es Salaam, wanakujaga wanachukua mzigo, wanapakia, wanapeleka. Nilianzia ng'ombe 12 na mara ya kwanza walikuja maafisa wangu wakawaona, na sasa hivi nimeshafikisha mtaji wa kufikia kuchukua ng'ombe 18 mpaka na 20 kulingana na jinsi soko linavyokwenda na oda nayoipata kwa watu wangu. Na mpaka dakika hii nishapeleka ng'ombe 12 zimekwenda
Zimekwenda sokoni.
Ziko sokoni saizi.